Info Channel. Subscribe now.
Bado kambi inaendelea na huku ambako tupo sasa hivi ni Kariakoo, kwa sababu niko na mwenyeji hapa pia naweza nikajua ni mitaa gani ambayo nipo sasa hivi. Mambo vipi bro?
Fresh bwana, kwaje?
Bwana iko mzuka sana. Unaitwa nani brother?
Mimi naitwa Hussein Mohamed yani.
Hussein Mohamed. Bana Hussein Mohamed, hii mitaa ambayo tupo sasa hivi inaitwa mitaa gani?
Hii Pemba na Sikukuu.
Pemba na Sikukuu. Huu mtaa wa Pemba na Sikukuu ni mtaa ambao maarufu kwa vitu gani?
Huu mtaa wa Pemba Sikukuu ni mtaa maarufu kwa biashara za nafaka. Tunazungumzia nafaka kama maharage, michele, viazi, vitunguu, yani vitu ambavyo vinavyopatikana kwamba binadamu anavitumia 24 hours. Tunazungumzia kama ni nafaka.
Okay, labda unaweza ukaniambia kwa wewe kama wewe, hapa ulipo unafanya biashara gani?
Mimi ni mfanyabiashara wa nafaka. Ni mfanyabiashara wa nafaka kuanzia viazi, magunia ya viazi, yaani bidhaa tu zinahusika sokoni kwamba binadamu anavitumia 24 hours, mimi nauza. Ni mfanyabiashara mkubwa.
Okay, tukirudi kwenye biashara ambayo unaifanya sasa hivi, hebu niambie mwanangu, biashara iko vipi kwa wakati kama huu hapa mwaka 2019, mwaka ambao kila mtu analalamika ni mgumu. Kwa upande wako kibiashara huko maeneo ya Kariakoo iko vipi?
Ni kweli sisi wafanyabiashara, biashara ni ngumu kusema ukweli, kwa sababu kwamba kila mtu analalamika biashara ni ngumu, ni sahihi kutokana na jinsi gani serikali inavyokusanya kodi, kwamba ile kodi inawafanyisha kwamba biashara kwamba waone biashara ni ngumu, kwa sababu ukusanyaji wa kodi umekuwa ni mkubwa, kwa sababu zamani mzunguko ulikuwa mkubwa kwa sababu ukusanyaji wa kodi ulikuwa ni mdogo. Kwa sasa hivi serikali inavyojitahidi kukusanya kodi kwa wingi, kwa hiyo ina maana mfumuko wa biashara kuwa ngumu ndio inasababishwa na kitu kama hicho.
Okay, nikijaribu labda kuongea kama biashara ya viazi ambavyo pia naviona hapa mbele yetu ambapo tumesimama. Viazi sasa hivi gunia shingapi? Labda tukirudi kwenye ndoo shingapi? Sado shingapi kwa maisha ya Mtanzania ambaye kila siku anakuja hapa sokoni kwa ajili ya kuja kununua?
Tukimaanisha kilo ya viazi tulikuwa tunauza shilingi 1000. Lakini kwa wiki zilizopita tulikuwa tunauza shilingi 1500 kutokana na uingiaji wa viazi ulikuwa ni mdogo, kutokana kulikuwa na mataifa yaliyotuzunguka kuanzia Kenya, Uganda, yaani tuseme nchi za Afrika Mashariki walikuwa wananunua viazi hapa. Sasa kwa vile msimu wa kwao ushaanza na wao viazi vyao kule wanavyo, kwa hiyo sasa hivi huko hawaji, kwa hiyo sisi viazi kidogo vinatufikia, ndio maana tunauza bei ya shilingi 1000. Lakini muda uliokuwa umepita walikuwa wanauza 1500 kutokana na jinsi majirani zetu wa Afrika Mashariki walikuwa wanachukulia hapa Tanzania.
Okay, bwana tuizungumzie Kariakoo. Changamoto ipi kubwa ambayo sasa hivi inatawala sana mitaa hii mzee?
Changamoto tuliokuwa nayo sasa hivi ambayo kwamba imemake line sasa hivi ni mifuko. Mifuko kwamba mheshimiwa alivyotamka kwamba mifuko, uingiaji wa mifuko, hatuhitaji mifuko ambayo ile ilikuwa inatusababishia madhara, labda kwamba ilikuwa iozi na ile mifuko ilikuwa inakuwa kama inachafua mazingira ya nchi yetu, na bazawei wengine walikuwa wanachukua ile mifuko kutilia chipsi, kuwakia watu kwenye mifuko wanakula, wanapata mifumuko ya matumbo na hali ya Watanzania ikawa sio mzuri kiujumla. Kwa mimi, kwa maoni yangu, kwa mheshimiwa alichokifanya mimi naona ni sahihi tu, kwa sababu nchi zote zilizotuzunguka duniani mifuko yao ni kama hiyo ambayo sasa hivi ya take away, kwamba mifuko inaoza na inafika wakati kwamba haina madhara, ni mifuko mizuri. Ila changamoto ambayo ni nyingine, hii mifuko, kuna baadhi ya mifuko ni stili ambayo ni migumu, kwamba mtu anaweza kaokea kitu chake akawa kwamba hata siku nyingine akaja tena akabebea tena akaja akanunulia. Tunachukulia kama ilivyo mfano kama ilivyo kama huu ni mfuko ni stili hiyo. Huu ni mfuko stili, kwa maana kwamba hata mfanyabiashara anaweza akaja market akanunulia tena, baadaye akarudishia tena, akaja nao tena market akanunulia tena. Ila yeye mwenyewe anaweza akaamua tu kwamba sasa hivi naona umechoka sana, umeufubaa, akaamua kuuacha. Lakini ukija upande mwingine, mifuko kama hii mifuko kwa mfanyabiashara ambaye anauza mifuko mitaani, anaambiwa na wateja wengi mifuko sitaki, sio mizuri, ni mifuko ambayo laini, kwamba anaweza kaokea kitu labda cha viko chini ya viwango, ambaye anaweza kaokea kitu cha kilo 4 au kilo 5 inaharibika yani. Kwa maana sio mifuko mizuri. Kwa maana hiyo huyu mwenye kiwanda hiki Atengeneze mifuko ambayo ni stili, mifuko migumu ambayo mifuko yenye viwango vya hali ya juu. Hii mifuko ni uchakachuaji ambayo mifuko kama inaonyeshwa kama imepigwa iko katika viwango vya kimataifa. So ni mizuri na mifuko feki. Unanielewa? Alafu na bei iko juu kwa sababu mfuko kama huu ilibidi kwamba Mtanzania wa hali ya chini upande mfuko kama huu shilingi 200 au 300, lakini mfuko kama huu Mtanzania wa hali ya chini ananunua shilingi 1000, na maisha yetu ya Kitanzania tuliokuwa nao ni magumu kwa kweli. Bado huu mfuko ni wa hali ya juu na hujatoka nje, umezalishiwa hapa hapa Tanzania, unauzwa bei kubwa kiasi hiki. Kwa kweli Watanzania bado wanaonyesha mfuko kama tunaibiwa. Huu mfuko sio kununua 1000.
Okay, labda unaweza ukashauri nini au ukawashauri nini serikali kuhusiana pia na baada ya kuweza kupiga marufuku mifuko ambayo ilikuwa inatumika zamani na kuweza kuamua ilete mifuko mingine ambayo ni mbadala? Una lolote la kuweza kuambia au kuwashauri serikali kuhusiana na hii mifuko ambayo ipo sasa hivi?
Serikali mimi la kuwashauri kwamba walete mifuko ambao wawekezaji watakuja kuwekeza, maki nchi ya viwanda sasa hivi. Hao wawekezaji kama wanataka kutengeneza kitu, watengeneze vitu ambavyo ni vizuri, kwa sababu mtu unatengeneza brand yako, ukiwa na brand mzuri kwamba inakusababishia wewe ukapata soko kubwa nje na ndani kutokana na kitu unachokitengeneza cha kiwango. Kama utakuwa unatengeneza kitu ambacho sio kizuri, unaweza ukajisababishia hata kiwanda chako kikawa kwamba akizalishi bado kinakuingizia hasara, kwa sababu sasa hivi ni muda watu kwamba kufanya kazi, na Watanzania wengi sasa hivi washaamka, sasa hivi kidogo shule sasa hivi wanajitahidi sana. Kwa mfuko kama huu sio mzuri, ila kwamba yeye kama mwekezaji atengeneze kitu stili na atakapokuwa na nembo yake basi itakuwa ni vizuri zaidi na brand yake itakuwa inajiuza nje na ndani. Lakini mfuko sio mfuko mzuri. Kwa hiyo tunaishauri serikali waangalie wawekezaji wasikurupuke kutengeneza mifuko ambayo wa kiwango cha chini. Kwa hiyo Watanzania sisi tunapata shida. Wastani kwamba mama zetu wanakuja market kuja kununua, wanalalamika sana mifuko bei kubwa, wanalalamika sana mifuko sio mizuri, wanalalamika sana mifuko iko chini ya kiwango. Kuna mifuko inatoka Zanzibar ambayo hiyo kidogo wamejitahidi, ni mifuko ambayo na migumu mizuri na vile vile kwamba bei yake ni bei ambayo ya chini kidogo, sio bei kubwa. Lakini unakuta mifuko inazalishwa hapa hapa bara, mifuko ni ya bei kubwa, na ukiuliza inatoka hapa hapa, lakini kwamba haitoki nje, iko hapa hapa. Kwa hiyo tunashangaa kwamba Zanzibar mbona mifuko yao bei rahisi na sisi mifuko yetu iko hapa Tanzania, lakini mbona mifuko yetu inakuwa bei kubwa kama inatoka nchi za mbali. Sasa tunaomba serikali ifuatilie hao wawekezaji, waambie kwamba watu ambao wafanyabiashara wadogo wadogo wanashindwa kuanza kusave maisha yao, kwa sababu yeye anataka apate riziki. Sasa kama atashindwa kununua, atazunguka nayo, atakuwa hauzi. Kwa hiyo kifupi, naishauri serikali iangalie upande wa pili kwa jicho la huruma, kwamba waangalie wafanyabiashara wadogo wadogo nao wanatafuta, kwa sababu ndio kutafuta nao inabidi waijenge nchi. Kwa hiyo tunakuombeni ndugu zangu, tuishauri serikali yetu ya Magufuli, anapiga sana kazi, tunaona anavyofanya, ambao anajua kabisa kwamba huyu mtu alikuwa alichelewa wapi yani. Kwa hiyo sina mshauri rais wetu achape kazi, na sisi tunamwombea dua yani. Lakini upande mwingine wawekezaji kama wawekezaji waangalie upande wetu wa mifuko.
Okay. Oya mwanangu, kilio kikubwa ambacho kipo huku ni mifuko mwanangu. Mtu ananunua mfuko buku, ananunua unga buku, afu anakuambia anapika ugali na mfuko au bana, ya hatari sana. Huyu jamaa hapa ni anafanya biashara ya mifuko mwanangu. Mambo vipi bro?
Fresh blaza.
Bana, mifuko ambayo unauza hapo mzee, naona kuna mifuko aina tofauti. Kwa nini sasa hivi unauza mifuko aina tofauti?
Kikubwa hapa mimi ninachozingatia ni masilahi yangu blaza na kuwa napata katika biashara yangu ya mifuko. Maana mfuko naweza nikaununua 200 nikauza 500.
Oh.
Na huu mwingine mkubwa naweza nikaununua 1000 nikauza 2000.
Hivi labda kwa sasa hivi ukizungumzia kwenye biashara ya mifuko na kipindi cha mfuko wa Rambo na mifuko hii sasa hivi, biashara imekuwaje kwa nyie ambao mnafanya biashara ya kuuza mifuko hapa sokoni?
Kwa mimi biashara ya mifuko mimi naona bado kawaida tu, haijabadilika kitu kwa sababu utofauti ni mfuko wa Lambo na mfuko wa kaki. Sijui unanielewa?
Kuelewa.
Kwa sababu mimi ninapokuja kuja market hapa kuuza mfuko na kuandafuta riziki. Lakini faida haitofautiani sana na sasa hivi mifuko tunayotumia sasa hivi.
Kute labda nyie ambao mnauza mifuko ndo mnapandisha bei mpaka wale ambao wanakuja kununua mifuko wanakuwa wanaogopa, wanaona kama mfuko unauzwa ghali sana, au hii haipo kwa upande wenu?
Hii ipo lakini inategemeana na jinsi mtu mwenyewe utakavyokuwa unamuzia mfuko. Maana mtu anaweza akaja ukamwelezea bei akawa kuamini.
Mwingine akaja ukamweleza akakuelewa vile vile. Kwa hiyo inategemea na mtu mwenyewe jinsi anavyokuwa anakuja, amejiandaa vipi katika kununua mfuko.
Hatari sana mwanangu, unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Dogo Bato. Mimi nipo mazingira yangu ya kazi, ndo ofisi zetu hizi tupo nao, tunaishi nao mablaza zetu.
Okay bana, poa mwanangu, ndo kama hivyo biashara inaendelea maeneo haya ya Kariakoo, na pia timu ya Gangana Info Channel tuko huku kwa ajili ya kuweza kujuza matukio yote ambayo yanatokea huku pande za Kariakoo. Dongo no yatulia hapo, pendelea kuitazama Gangana Info Channel uweze kujua mambo mengi sana ambayo yanatokea kutoka pande hizi hapa za Kariakoo. Mtoto wa Kariakoo Baba Clare, niko huku kwa ajili ya kuweza kukupa story zote hivyo yani.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.